Tuendeleze mashirikiano baina ya skuli na serikali na za binafsi kwa lengo la kubadilishana uzoefu. Tumeona tukiangalia matokeo skuli za binafsi nyingi, matokeo yao ni mazuri. Sasa naombeni sana walimu ambao mko hapa na wazazi ambao mko hapa na wanafunzi, tubadilisheni uzoefu, tushirikiane na walimu au watoto wanafunzi ambao wako katika skuli za binafsi ili tuone namna gani ya kuwasaidia ili kukuza elimu zaidi katika mkoa wetu na mikoa mingine.
Walimu na kadhalika, ambao watakuwa sio tu wataalamu bobezi katika fani zao, bali pia ni wacha Mungu. Wataalamu hawa wanatarajiwa kuwa ni raia wema, wacha Mungu, waadilifu na wazalendo kwa taifa lao. Ndugu mgeni rasmi, Jumuiya ya Istiqama ni taasisi binafsi ambayo imejikita zaidi katika kutoa huduma za kijamii kama vile elimu, afya, dini na kadhalika. Juhudi kubwa hizi ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na maadui wa ujinga, umaskini na maradhi.
Mafanikio tuliyopata alhamdulillah, kubwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia napenda kutoa shukrani zangu nyingi kwa uongozi wa Istiqama na walimu na wanafunzi wenzangu kwa ushirikiano mkubwa tulionao, ndio ulitufikisha hapa. Kwa kusoma, katika safari ya kusoma lazima kuna changamoto nyingi kama tunavyojua. Changamoto zote zinaisha pale unapojua una malengo yako na ndoto zako za kufikia. Ukiwa ndani ya moyo wako umejiwekea kwamba unataka kufikia ndoto fulani, basi hutoona changamoto yote katika maisha yako. Utapambana na changamoto zote na kufika mbali kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakika matokeo tuliyopata ni mazuri. Wa kwanza kushukuriwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia juhudi kubwa waliofanya wazazi, wanafunzi wenzetu kwa kushirikiana pia na walimu kwa ujumla.